So ladies and gentlemen, since mi nitasema kwamba toka nianze kufanya hizi video ama toka nianze kutangaza habari hapa kwa KG Chipande, sijawahi tangaza habari ya kuhuzunisha kama hii ambayo nataka kuitangaza hapa. Yaani sijawahi fanya kitu ambacho mimi mwenyewe nikikifikiria kwa undani kinaweza kikanitoa machozi kama hichi kitu ambacho nataka kukiongelelea hapa. Nafikiri sote twakumbuka juzi hapa tukuja kwa pamoja na tukasema kwamba kuna yule Muisraeli ambaye alienda peleka mashambulizi ndani ya nchi ya Qatar kwenye mji wao pale Doha, ambapo alikuwa ana target ya kuvamia wale ambao ni Hamas ama lile grupu la Hamas, na target yao kubwa ama lile ombi lao kubwa ambalo walikuwa wanataka kwa kushambulia Qatar ilikuwa ni kumuua yule ambaye ni mkubwa wa ile grupu ya Hamas. Lakini kwa sababu ya sababu ambazo hatuzijui, yule mkubwa wa Hamas akakosekana na lile shambulizi na akabaki akiwa yuko hai, akiwa hajajeruhika mahali popote. Lakini tatizo lilitokea baada ya kwamba wale watano kati ya wale wote ambao walikuwa kama delegates wake ambao walikuwa wamemfuata yule mwenzao kutoka kule ambako walikuwa wanatoka, ndo kiliwaramba, kwa sababu five of them died on the spot, yani watano kati ya wale ambao walikuwa wameandamana na huyu mkubwa wa Hamas waliweza kufariki pale pale, na wale wengine ambao alikuwa ni polisi wa nchi ya Qatar, mmoja wao pia akaweza kufariki pale pale kwenye kitengo cha Lakwia, na hivyo basi wakalazwa jana na leo. Picha ambayo ama video ambayo iona hapa ni video ambayo wanaswaliwa swala yao ya mwisho msikitini pale ili waweze kwenda stiriwa. It's just 2 hours back. Hizi ni video ambayo imekuwa shooted masaa 2 yaliyopita. Nilipopatana nayo nikasema we have to come and share this one so that maombi ya wengi yawezeshe hawa jamaa wetu, kwa sababu we don't have anything to speak about it. For us hapa tutasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu walipatana na umauti wao kwenye njia ambayo ni njia ngumu, ni njia ambayo familia zao, I just imagine at the moment how is the family feeling sahii, familia inasikiaje ama ina feel vipi? It's so sad kikweli. Ukiangalia wameuliwa kwa makosa ambayo sio ya kwao. Ukiangalia wameshambuliwa, hawajafanya kosa lolote, hawajachokoza mtu, hawajatukana mtu, hawajaua mtu. Alafu isitoshe pia vile vile wameuliwa kwenye nchi ambayo ni nchi inafahamika kuwa na amani sana dunia mzima, ambayo hata siku moja mtu huwezi ukajiprotect, labda ukasema kwamba lazima nijiprotect kwa sababu ino nchi inaweza ikaleta uhasama ama inaweza vita vinaweza chupukia wakati wowote. Yule amir jeshi kuu wa ndani ya Qatar nimemwona pale pia vile vile ameungana na wenzake kuswalia swala ya mwisho ya hawa jamaa, na pia vile vile nikaona kuna mse fulani hapo ambapo imemfeel ama ye amefeel kiundani, nikamwambia kama this guy is relating with this police guy who is in Qatar, Qatarian police. Ukiangalia hapo utaona kwamba majeneza tano kati yao yamewekwa zile bendera za Hamas na jeneza moja limewekewa ile bendera ya Qatar, kumaanisha wale watano ni group ya Hamas na yule mmoja ni group ya kutoka polisi wa Qatar, ambapo taarifa ya kwanza ilikuwa imetuambia kwamba hawa Hamas ama hawa delegates wa Hamas takriban sita waliweza kuuliwa, lakini mwisho wa siku leo tumeona kwamba maiti ambazo zimeswaliwa ni maiti tano. Sasa hatujui kama yule mwingine labda alikuwa si Muislamu ndo hakuswaliwa, lakini ninavyojua mimi Hamas karibu asilimia 99.9 wote ni karibu Waislamu. So ni huzuni, ni huzuni kubwa sana. Wallahi, I miss words to speak about this because hata kama kuna umauti, kila mtu atafikiwa na umauti, kulu nafsi dhaikatul maut. Lakini sasa umauti ukikufikia kwenye hali kama hii, uko nje ya nchi yako, uko kwenye yani mbio zako za kulinda nchi, uko kwenye mbio zako za kulinda mwananchi ama za kulinda kiongozi wako, unamprotect kiongozi wako, mwisho wa siku wewe ambao unamprotect kiongozi wako, wewe ndo amalizwa, kwa sababu we always say that safety starts with yourself.
Safety inaanza kwako wewe mwenyewe, ujilinde wewe mwenyewe kabla hujamlinda yule ambaye unamlinda. Yani ujilinde wewe mwenyewe kabla yule ambaye unamlinda hujaanza kumlinda, kwa sababu usipojilinda wewe, yule unamlinda hakuna venye wewe utafanikiwa kumlinda asidhurike na chochote kile ambacho kiko mbeleni kwake. So guys, mi kitu ambacho nitawaomba kwa pamoja, tuombeni tu mwisho mwema, kwa sababu yao ishatokea, ishatokea, and it's very sad for sure. You guys, I don't know what to say about this, but it's so sad. Yani ni uchungu sana ukifikiria vile ambavyo iko, yani mtu from nowhere tu napiga bomu na hivyo ndo naisha, ndo hivyo hivyo. Alafu jua hao ni watu ambao kuna family. When you think like that ndo utaifeel kweli. Ukijua kabisa hao ni watu ambao kuna families nyumbani, hao ni watu ambao waliaga kwao ya kwamba wanaenda kazini, kama huyu polisi wa Qatar ambaye yuko nyumbani kwake pale, aliaga nyumbani akijua leo naenda kazini mimi, watoto wake, bibi yake, familia yake, wazazi wake wakiwa wamemtegemea, hatujui wamemtegemea kwa kiasi gani, kwa sababu si kawaida. Yes, tukumbuka kabisa kwamba Qatar ishaivamiwa tayari na Iran, lakini haikuwa na nguvu sana kama hii ya sasa, kwa sababu ile ya mwanzo tumeona kwamba lile jeshi kuu la Amerika pale liliweza kutengua yale mabomu ambayo yalikuwa yametumwa kutoka Iran, lakini sasa hili ambalo lilishambuliwa jana ambalo lilitokana na Israeli ni bomu ambalo ama ni vifaa ambavyo havikutenguliwa pale juu na wanajeshi kutoka Amerika, kwa sababu wanajeshi kutoka Amerika ndio jeshi kubwa ambalo liko Middle East, ambalo liko pale Qatar, ambalo linatazamiwa ya kwamba vitu kama hivi havistahili kufanikiwa ama havistahili kufanyika kwenye ile ardhi ambao hao wamebeze, na ardhi ambao wamebeze ni Qatar. Lakini sasa mashambulizi yanaelekezwa Qatar, mijini mwa Qatar. Ingekuwa laiti hivi vifaa ama hizi mabomu zingekuwa zimelipuliwa sehemu ambako hawa military wapo kwenye mipaka kule kwenye base yao, ingekuwa ni another story. Lakini sasa hili shambulizi limepigwa mjini. Waisraeli hawajafanya kitu kizuri kikweli kabisa. So ladies and gentlemen, it is what it is. For that's what I can say for sure. We are going to say it again that inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. صلاة الجنازة 4 تكبيرات. تكبيرة الأولى
Aynen.